Yes, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus inayokupa mpenzi wetu mtazamaji habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Basi nikukumbushe tu kusubscribe chaneli hii kama hujasubscribe, na pia ubonyeze alama ya kengele. Baada ya hapo, tizama video hii mpaka mwisho na ushare kwa marafiki na utoe maoni yako. Basi tutakuwa sambamba nami nitazidi kupata moyo kukupa kile kilicho bora katika chaneli yako hii pendwa. Taarifa nzito zilizotufikia kabisa jamani, hizi ni taarifa nzito na kuomba usitoke kwenye chaneli hii. Taarifa nzito zilizotufikia kuhusu bodi ya ligi imetengua kadi nyekundu ya Dereck Mukombozi. Bodi ya ligi imetengua kadi nyekundu ya Dereck Mukombozi. Lakini jamani, hii sio habari nzima, kuna moto unawaka ndani ya soka la Tanzania. Baada ya uchunguzi mzito kabisa, kamati ya utendaji na usimamizi wa ligi imeamua mwamuzi aliyechezesha ile mechi na kutoa kadi anaitwa Japhet Smarti anapewa hukumu. Hukumu gani? Kosa lake kuchezesha kwa maamuzi tata na kukubali kwake kupokea rushwa. Jamani, unanielewa kweli? Kubali kwake kupokea rushwa. Rushwa kwa nani? Ndiyo, umesikia vizuri. Mwamuzi huyo amekiri kuwa alishinikizwa kutoa hiyo kadi nyekundu, na tetesi zinazozagaa mitandaoni zinawataja Simba SC kuwa na mkono kwenye mchezo huo. Simba SC kuwa na mkono kwenye mchezo huo. Je, hii ni njama ya kuwapokea ya kuwapula Namungo ushindi? TFF nao wako kwenye skendo, wameporwa pointi Simba SC kwa madai ya maamuzi ya uonevu. Hivi kweli ligi kuu bara inaelekea wapi? Mashabiki wa soka, hii ni kashfa kubwa sana. Hivi tunaenda wapi na uonevu? Je, mwamuzi anapaswa kuchukuliwa hatua kali zaidi na Simba wanahusika au ni tetesi tu? Toa maoni yako hapo chini kuhusu video hii, pia usubscribe na usubiri video ijayo, itakuwa nzuri zaidi ya hii.